Imetimia saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati, sawia na saa 1 kamili eneo la Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Marekani na China zatofautiana tena kuhusiana na suala la korona katika mkutano unaoendelea wa Umoja wa Mataifa. Msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania asisitiza kwamba vyama kuungana sasa ni kosa kisheria, ikiwa ni mwezi mmoja tu umesalia kabla Tanzania kufanya uchaguzi wake mkuu.
Lakini ukishaenda jukwaani ukaanza kumnadi mgombea, ndio ushirikiano wenyewe. Kwa hiyo katika ushindani hutakiwi kufanya jambo ambalo litawasurprise wenzako halafu ukasema kwamba hii inafuata sheria. Hapana.
Na katika waridi wa BBC utasikia simulizi yenye machungu ya mwanamke mmoja kutoka nchini Kenya aliyebakwa zaidi ya mara tatu na makundi ya watu na si mtu mmoja.
Nikiwa usingizi usiku wa manane nilivamiwa na wanaume ambao walikuwa kama 20. Walinibaka na kuniacha na maumivu mengi sana katika sehemu zangu za siri na sehemu ya kuendea haja kubwa.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari unaowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar.
Asante sana Skola. Rais wa Marekani Donald Trump amesema inatisha na kutia wasiwasi kwamba idadi ya vifo kufuatia virusi vya korona imeongezeka zaidi ya 200,000, lakini akaongezea kuwa kuingilia kwake kumesaidia sana kudhibiti hali. Peter Mfalila ana taarifa zaidi.
Katika hotuba yake kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Trump aliishutumu Beijing kwa kusababisha virusi hivyo kuenea duniani kote. Hata hivyo, Beijing ilijibu kupitia balozi wake wa umoja huo akisema uongo hata ukirudiwa mara elfu bado unasalia kuwa uongo. Wakosoaji wa chama cha Democrats wamemlaumu Trump kwa kutokushughulikia janga hilo kwa njia inayofaa.
Jiji la Louisville nchini Marekani limewekwa katika hali ya tahadhari kabla ya tangazo linalotarajiwa la iwapo maafisa wa polisi waliompiga risasi kijana wa kike nchini humo watashtakiwa au la. Meya wa jiji hilo Greg Fisher amesema kuna uwezekano wa machafuko yenyewe kwa wenyewe na jiji linapaswa kutayarishwa. Louisville italipa dola milioni 12 kwa familia ya Breonna Taylor, msichana wa miaka 26 aliyepigwa risasi nyumbani kwake wakati wa uvamizi wa makosa wa dawa za kulevya mnamo Machi mwaka huu. Saudi Arabia imetangaza kuwa itaanza tena kwa utaratibu kutekeleza ibada ya hija ya Kiislamu ambayo ilisimamishwa tangu Machi kwa sababu ya janga la korona. Kuanzia Oktoba, raia 6,000 wa Saudia wataweza kufanya ibada ya umra kila siku. Mwezi unaofuata wageni kutoka mataifa ya nje watakaribishwa na idadi ya kila siku itaongezwa hadi 20,000. Hatimaye ni kwamba Uturuki na Ugiriki zimekubali kufanya mazungumzo kuhusu madai wanayopigania rasilimali za kawi katika eneo la mashariki mwa Mediterania. Ugiriki imesema mazungumzo hayo yataanza mjini Istanbul hivi karibuni. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemtaka mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kushiriki katika mchakato huo na kujiepusha na hatua yoyote mpya inayoweza kusababisha mivutano kati ya nchi hizo mbili. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umeweza kuwasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu, ambapo nchini Kenya ni kupitia West FM, Uganda ni Radio Voice of Karamoja, lakini ukiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano eneo la Kivu. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili, acha maoni yako na nambari yako ya simu, nasi tukipata wasaa tutakupigia. Mimi ni Skola Kisanga, tafadhali karibu. Marekani na China zimezua mzozo tena kwenye mkutano unaoendelea wa Umoja wa Mataifa kuhusu namna nchi hizo mbili zilivyoshughulikia swala la virusi vya korona. Katika taarifa yake iliyorekodiwa, rais wa Marekani Donald Trump ameituhumu China kwa kuidhuru dunia kwa kutaka ichukuliwe hatua kwa kusababisha vifo vilivyotokana na virusi vya korona. Hata hivyo, balozi wa China katika mkutano huo alipinga vikali tuhuma hizo akisema hazina msingi. Fatuma Abdallah na maelezo zaidi.
Akizungumza katika mkutano huo unaofanyika mjini New York, Trump alikuwa wa kwanza kuituhumu Uchina kwa madhara ya virusi vya korona alivyovitaja kama virusi vya China.
We must hold accountable the nation which unleashed this plague onto the world, China.
Tunapaswa kuiwajibisha nchi iliyosababisha matatizo yote haya, nchi ya China.
In the earliest days of the virus, China locked down travel domestically while allowing flights to leave China, infect the world.
Awali ilizuia ndege zake kusafiri ndani, lakini ikaruhusu safari za nje na kuleta madhara duniani. Baadaye ikadanganya kwamba watu wasio na dalili za virusi vya korona hawawezi kuambukiza ugonjwa.
China condemned falsely said people Without symptoms would not spread the disease.
Umoja wa Mataifa unapaswa kuiwajibisha China kwa vitendo vyake hivyo.
The United Nations must hold China accountable for their actions.
China kupitia kwa balozi wake Zhang Jun ikakanusha vikali, huku ikisema kuwa Marekani ndio inapaswa kuwajibishwa kwa vifo vya watu zaidi ya 200,000 vilivyotokea ndani ya nchi hiyo.
If we do have to hold anyone accountable, it should be the United States held accountable for losing so many lives, losing so many lives, and with their irresponsible behaviors.
Kama tunatakiwa kumwajibisha yeyote, basi Marekani ndio anapaswa kuwajibishwa kwa kupoteza maisha ya watu wengi zaidi kwa tabia zao za kutowajibika ipasavyo.
Si mara ya kwanza kwa mataifa haya kurushiana maneno tangu kulipozuka kwa virusi vya korona Disemba mwaka jana. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kuwa na umoja kwenye mapambano dhidi ya virusi vya korona. China na Marekani ni mataifa yanayoongoza kwa uchumi duniani. Kwa mujibu wa Guterres, vita baridi kati yao kunafifisha juhudi kubwa zinazofanywa katika kukabili ugonjwa huo ambao mpaka sasa umeambukiza zaidi ya watu milioni 31 duniani kote.
Ni taarifa yake Fatma Abdallah. Siku moja tu baada ya vyama vya upinzani nchini Tanzania kutangaza kushirikiana na kuwa na mgombea mmoja urais, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini humo inasema kufanya hivyo ni kuvunja sheria. Vyama vya upinzani vinavyoonekana kuwa na nguvu vya ACT Wazalendo na CHADEMA ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania kimeweka bayana lengo lao la kutaka kushirikiana, wakisema vitatangaza rasmi hatua hiyo Oktoba 3 mwaka huu. Lakini msaidizi wa msajili wa vyama vya siasa nchini humo Sisti Nyahoza ameiambia BBC kwamba vyama hivyo vimechelewa kwa mujibu wa sheria.
Sisi tunasimamia utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa, na ile sheria katika kifungu cha 11A kimeweka utaratibu ambapo vyama vya siasa viwili au zaidi ya viwili vikitaka kushirikiana katika masuala ya uchaguzi, kuna utaratibu ambao vinatakiwa vifuate, ambapo moja inatakiwa iwe na kuitisha mikutano mikuu ya kila chama kimoja kuweza kuamua, na mbili waingie mkataba wa kushirikiana, alafu ule mkataba unatakiwa uletwe kwa msajili wa vyama vya siasa miezi 3 kabla ya uchaguzi kuanza. Sasa vyama vya siasa vikishirikiana bila kufuata utaratibu huo uliowekwa, ina maana vinakiuka sheria ya vyama vya siasa.
Mjadala ambao upo kwa sasa ni kuhusu muungano. Umetaja coalition kwamba ikiwepo sheria inaruhusu. Sasa kwa wakati huu kama chama kimechelewa kufanya hii coalition, je, cooperation kisheria pia na yenyewe hairuhusiwi?
Sasa hiyo cooperation yote hiyo ndio coalition, hiyo ndio coalition, kwa sababu mnaposhirikiana ina maana malengo yenu ni kwamba mshirikiane mshinde kwa pamoja, au kwa mnashirikiana kumpa nguvu mmoja ashinde, na hiyo ndio ushirikiano unaoongewa.
Lakini Nyahoza tu, kwa uelewa wa kawaida, pengine chama A kikisema tunamkubali ama tunampenda, mumpigie kura mgombea wa chama B. Tunakumbuka TLP na UDP wao walisema wazi kwamba wanamuunga mkono mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Kwani hilo nalo ni kosa?
Sasa ukishaenda jukwaani, wale kwanza walitamka tu kabla hata uteuzi wa ugombea, uteuzi bado. Lakini ukishaenda jukwaani ukaanza kumnadi mgombea, ina maana ndio mnashirikiana, ndio ushirikiano wenyewe. Kwa hiyo katika ushindani hutakiwi kufanya jambo ambalo litawasurprise wenzako halafu ukasema kwamba hii inafuata sheria. Hapana.
Vipi kama kuna vyama vitakavyofanya hivyo kwa sasa, nini kitatokea kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 28?
Kwa mfano TLP ambao wao walisema na kwa bahati mbaya baada ya uteuzi wa wagombea wakaweka na mabango yana picha za wagombea wa TLP na mgombea wa chama kingine. Tumewaandikia barua wajieleze. Ndio maana na hao wengine, kwa mfano CHADEMA, mgombea wa CHADEMA tumemwandikia barua naye. Kwa hiyo tunachukua hatua.
Na ikiwa sasa watajiandikia maelezo ya kutosheleza, je, mtawaruhusu kuendelea kuungana mkono ama kuna lingine litafuata zaidi ya hilo?
Hatuwezi kuwaruhusu kukiuka sheria. Msajili anaweza akaona maelezo yako na akakuonya, labda akakwambia basi acha usiendelee kukiuka sheria, au akiona wewe ni mkaidi anaweza akachukua hatua zingine za kisheria ikiwemo kutoa adhabu.
Msajili msaidizi wa vyama vya siasa nchini Tanzania, Sisti Nyahoza, kama nilipozungumza naye hapo awali. Nchini Uganda, serikali imeruhusu jamii ya Bamasaba mashariki mwa nchi hiyo kuendelea na jadi yao ya tohara kwa vijana ambayo hufanyika katika kipindi cha kila baada ya miaka 2. Hata hivyo, tamasha na sherehe za utamaduni huo zitapaswa kuzingatia kanuni za kudhibiti janga la korona. Mwandishi wetu Isaac Mumena ana taarifa kamili.
Ngoma hiyo ya kadodi ya kabila la Bagisu huchezwa wakati wanampeleka mvulana katika tohara wa mila na utamaduni wao.
Lakini kutokana na janga la COVID-19 hakuna ngoma hiyo baada ya Rais Museveni kuwaruhusu kuwatahiri wavulana wa kabila hilo la Masaba, lakini kwa kufuata masharti ya wataalamu wa afya kama anavyoelezea.
Have SOPs.
Kwa kufuata masharti ya wataalamu wa afya, wamekubaliana na viongozi wa kitamaduni kufanya zoezi la Embalu, lakini wasisherekee kwa kupiga ngoma ya kadodi, kwa sababu ndio unaoleta mkusanyiko mkubwa wa watu. Jeshi la polisi lifanye uangalizi wa zoezi hilo la Embalu.
Especially the police should monitor those activities.
Baadhi ya wazee wa kabila hilo wanazungumzia sherehe za mwaka huu za Embalu.
Mwaka huu Imbalu inaendelea. Hapo nyuma Imbalu ni mila ya kifahari sana hapa Bugishu.
Utamaduni huu ni muhimu sana kwa Bamasaba mara mvulana akishafikisha umri wa miaka 15 na kuendelea, kama anavyoelezea mama huyu baada ya mwanaye kufanyiwa tohara.
Kwa sisi Wagisu, kama mtoto na tairi ndio nakuwa nani bwana kwa nini kwa boma.
Utamaduni wa Bamasaba unawakusanya pia ndugu zao walioko Kenya kushiriki katika sherehe hizo, ambapo tayari sekta ya utalii nchini Uganda imeiweka katika vivutio vya watalii nchini.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Wauguzi na wakunga nchini Ghana wanasema kwamba wataendelea na mgomo wa siku ya pili wakishinikiza serikali kuwawekea mazingira mazuri ya kazi. Mgomo huo umeacha wagonjwa wengi wanaohitaji huduma zao kuwa njia panda, wakati huo ambapo pia nchi hiyo inakabiliana na janga la korona. Taarifa ya Thomas Nadi kutoka Accra inawasilishwa na Yusuf Mazimu.
Manesi na wakunga waliosajiliwa katika nchi ya Ghana wanagoma kwa sababu wanataka serikali iwape nyumba za kuishi, fedha za usafiri na nyongeza ya asilimia 8 ya marupurupu ya mshahara. Mgomo huo umekwisha kuwa mzigo kwa hospitali nyingi nchini humo, kama anavyoeleza hapa Daktari Emmanuel Strofenio kutoka moja ya hospitali katika jiji la Accra.
I must say that it's been a huge.
Lazima ni kweli mgomo huo umeleta madhara mengi.
In this hospital, we have about 150 doctors, but we have about 700 plus nurses.
Katika hospitali hii pekee tuna manesi zaidi ya 700 na unajua umuhimu wao.
And the role of the nurse, doctors see patients, and then they provide other critical and important nursing care services.
Wanafanya mgonjwa ajisikie vyema na wanatoa huduma nyingine muhimu.
Kuna ripoti ya kwamba kuna vifo kadhaa vimetokea katika baadhi ya hospitali baada ya wagonjwa kwenda huko na kukosa huduma.
Me kunu na ɛyare na mede no baeɛ.
Nimemleta mume wangu mgonjwa kwa ajili ya upasuaji.
Nti seesei ara no, nɛɛsefoɔ no akɔ strike.
Manesi wako katika mgomo na madaktari sio wengi sana.
Dɔktafoɔ no nso few na ɛwɔ.
Ikitokea dharura sasa hivi ni tatizo, hakuna mtu wa kukuangalia.
Deɛ ɔmo wɔ hɔ no, ɔmo ndɔɔso saa. Nti seesei ara no, emergency ba a, nti seesei ara yɛsrɛ aban sɛ wɔnhwɛ nɛɛsefoɔ no.
Kwa hivyo serikali inapaswa iwasikilize mahitaji yao.
Mgomo kama huo mara ya mwisho umefanyika katika miaka ya 90.
Ni taarifa mwandishi wa BBC Thomas Nadi kama ilivyoweza kuwasilishwa hapa na Yusuf Mazimu, na tayari amefika kulia kwangu akiniambia Morata kashaenda Juventus. Karibu.
Haya bwana, hamna shida. Meneja wa West Ham United ya England David Moyes na wachezaji takriban wawili wa timu hiyo wamekutwa na virusi vya korona. Taarifa hiyo imetoka muda mfupi tu kabla ya kuanza kwa mchezo wao dhidi ya Hull City usiku wa kuamkia hii leo, mchezo wa Carabao Cup ambapo West Ham ilishinda takriban mabao 5-1. Moyes, beki Issa Diop, kiungo Josh Collins sasa hivi wataka karantini mpaka watakapokuwa hapo sawa. Leo kuna michezo kadhaa ya raundi ya tatu ya Carabao Cup. Arsenal watakuwa wageni wa Leicester City, Chelsea wanaikaribisha Barnsley, Fulham na Sheffield United, wakati Millwall watakipiga na Burnley. Usisahau kwamba jana usiku Manchester United ikapata ushindi wa 3-1 dhidi ya Luton Town katika michuano hiyo ya Carabao Cup. Katika tenis, Bianca Andreescu atalikosa taji la tatu la Grand Slam baada ya kujiondoa rasmi katika michuano ya mwaka huu ya wazi ya Ufaransa kwa sababu ya kuwa majeruhi. Mkanada huyo aliyetoa taji la US Open mwaka jana anasema kwamba sasa hivi anajiuguza tu na nguvu zaidi ataelekeza katika michuano ya Olimpiki hapo mwakani. Katika tenis, Manchester United wako katika mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Ousmane Dembele kutoka Barcelona. Mlinzi wa Chelsea Mjerumani Antonio Rudiger anaangalia hatima yake klabuni hapo baada ya kuachwa kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Lakini pia PSG wana uhakika kabisa kwamba kiungo wa Spurs na England Dele Alli anataka kujiunga na klabu hiyo kwa mkopo wa msimu mzima. Na kingine ni kwamba Southampton wako katika mazungumzo ya kumsajili kiungo raia wa England Tom Davies kutoka klabu ya Everton.
Wameula kwa Morata Juventus?
Wachuya au?
Hapana, umepembuliwa.
Okay. Kwa Juventus alisheshe klabu hiyo pia, lakini pia ana uzoefu wa kutosha, kacheza England, kacheza Spain. Kwa hiyo ni mtu ambaye umepata atawafungia tu ya kutosha.
Aha. Basi sawa, shukran kwake Yusuf Mazimu.
Matangazo haya msikilizaji ni AMKANABBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na miongoni mwa habari kubwa asubuhi ya leo ni pamoja na Marekani na China zinatofautiana tena kuhusiana na swala la korona, ni katika mkutano unaendelea wa Umoja wa Mataifa. Msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania asisitiza kwamba vyama kuungana sasa ni kosa kisheria, ikiwa ni mwezi mmoja tu umesalia kabla Tanzania kufanya uchaguzi wake mkuu. Na utasikia simulizi yenye machungu ya mwanamke mmoja kutoka nchini Kenya alibakwa zaidi ya mara tatu na makundi ya watu na wala si mtu mmoja. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu, sawia na saa 1 na dakika 16 eneo la Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Katika miaka hivi karibuni biashara ya kuuza miili imekithiri miongoni mwa vijana wa kike barani Afrika, ikiwa wameona kwamba ndio njia mojawapo kujipatia kipato. Nchini Tanzania, shirika la Amref Health Africa limeanzisha mradi maalum wa mafunzo ya mabadiliko ya tabia na kuzuia maambukizi ya VVU kwa vijana walioko kwenye makundi ya hatarishi, kama ambavyo anaelezea hapa Daktari Amos Nyirenda kutoka Amref.
Na kwa sababu wengi wanatoka kaya maskini, kwa wanaweza kujiingiza katika biashara ya ngono kwa sababu ya umaskini wa familia zao. Kwa hiyo mradi huu tunachokifanya ni kuwapatia njia mbadala ya kupata kipato cha kuweza kuendesha maisha yao. Tukawafundisha tukishirikiana na TASAF, tumetoa fedha kwa ajili ya kusaidia kuanzisha hizo biashara zao.
Daktari Amos Nyirenda. Miongoni mwa walionufaika na mradi huo ni Bi Anna Alphonse Sembaye ambaye kwa sasa ameachana na biashara hiyo na amekuwa akitoa elimu kwa wenzake ambao bado anajihusisha na biashara ya kuuza miili.
Mimi nilianza hii tabia ya kujiuza, yani historia yangu fupi. Baada ya baba yangu kufariki. Baba yangu alivyofariki nikawa nimebaki na mama yangu. Kwa hiyo mama yangu mimi akawa hana sauti kwangu tena, kwa sababu kwanza maisha yetu yalikuwa ni magumu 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 mno. Kwa hiyo tumeenda na yale maisha. Kuna siku moja rafiki yangu yuko huku Dodoma akanipigia simu, unaweza ukaja? Nikamwambia ndio naweza kuja, lakini sina nauli. Akaniambia mimi nakulipia nauli. Kweli akanilipia nauli, nikatoka Mwanza nikaja hadi Dodoma. Tukawa tunakaa maeneo ya airport pale, tumepanga geto moja. Tulikuwa kama wadada kama 9 au 10 kama sikosei. Chumba hiki kimoja na godoro ni moja. Basi tulikuwa tunafanya biashara ya kujiuza, tunafanya biashara ya kujiuza, tukipata danga muda mwingine tunachangia wanaume hawa hao. Lakini baada ya kuja kutambua elimu, mabadiliko ya tabia, tumepata elimu, elimu, elimu. Sasa hivi tumekuwa mabalozi wazuri kwa wenzetu, tunatoa elimu mpaka wanatushangaa na wao pia kwamba ana umebadilika, umekuwaje? Kwa sababu sasa hivi hata ukiniambia ule muda wa kwenda kusimama barabarani nijiuze, sina.
Ni Anna Alphonse Sambaye huyu ambaye kwa sasa ameachana na biashara ya kuuza mwili wake. Seli Njoki ana umri wa miaka 34 na ni mama wa watoto watatu. Ni vigumu sana kwa mtu kuweka akilini mwake mahangaiko na uchungu mwingi ambao mama huyo amepitia katika miaka yake duniani. Akiwa binti mdogo wa miaka 7 tayari alishanajisiwa na kubakwa. Kama haitoshi, akiwa mtu mzima amebakwa mara tatu na si na mwanaume mmoja. Tukio la kwanza alibakwa na wanaume 20, tukio lingine wanaume 6 na hata la tatu alibakwa na wanaume kadhaa ambao hata hivyo hakuwatambua. Japo maisha yake yamekumbwa na huzuni kutokana na historia yake ya kubakwa mara zote hizo katika mazingira tofauti, amepiga moyo konde kuishi maisha ya furaha na zaidi amekuwa mmoja wa wanawake wanaopigania usalama wa wanawake wenzie duniani kama anavyosimulia hapa. Lakini msikilizaji, toe onyo tu, huenda taarifa hii ikawa na maneno makali ama yenye kuogofya, hivyo tunaomba radhi kwa hilo.
Nimepitia mambo mengi sana. Nakumbuka nikiwa mtoto mdogo wazazi wangu walitengana na nilipata malezi kutoka kwa babangu. Baada ya muda babangu alipata ajali akafariki. Wakati huo binamu wa babangu alianza kuishi na sisi, na mmoja wao kati ya hao alianza kuninajisi nikiwa tu mtoto mdogo kama kutoka miaka 7 hadi nilipofika miaka 14. Na wakati huu nilikuwa nimebadilika sababu sikuwa na mtu wa kuambia, so tabia zangu zikabadilika sababu nilikuwa ninatafuta mtu wa kuongea na yeye because sahi bado nilikuwa mtoto mchanga na Teenager. Hapo ndio niliposhika mimba ya kwanza nikiwa na miaka 15, lakini katika maisha haya yote nimeyapitia, nimejikakamua na kujaribu sana kujipa nguvu na kukubali hali yangu na kuendelea na maisha yangu. Nakumbuka mwaka wa 2016 vizuri sana, ni usiku ambao sitawahi sahau. Nilikuwa naishi kwa nyumba moja ambayo haikuwa inaishi watu sababu sikuwa na makao. Nikiwa usingizi usiku wa manane nilivamiwa na wanaume ambao walikuwa kama 20. Walinibaka na kuniacha na maumivu mengi sana katika sehemu zangu za siri na sehemu ya kuendea haja kubwa. Nilipata matibabu, lakini haikuchukua muda tu nilipopona na nikarudi kazi zangu. Mwaka uliofuata 2017 nikiwa natoka kazini, haikuwa usiku sana, nilipatana na wanaume wapatao 6 wakanibaka. Haikuchukua muda tena nyumbani, wanaume walivunja na walinibaka na wakanibaka tena. Pia nikalazwa hospitali na nikatibiwa. Kifupi tu, mimi niko hapa kueleza wanawake ambao wanapitia mambo ambayo nilipitia, na zaidi ya hayo, naomba tu tafuta usaidizi.
Anaomba kwa wale ambao watapitia haya waweze kutafuta usaidizi. Selin Njoka huyo akiweza kuelezea maswaibu ambayo aliyapitia. Mwezi wa Septemba ni mwezi unaotambulika katika kukuza uelewa kwa watu juu ya ugonjwa wa selimundu ama kimombo sickle cell. Dhumuni hasa la mwezi huu ni kutoa uelewa kwa watu na kusaidia wale wote wanaokabiliana na changamoto hiyo katika maisha yao kila siku kote duniani. Lakini pia inasaidia kuondoa dhana potofu katika jamii za watu ulimwenguni na unyanyapaa dhidi ya watu wenye selimundu. Katika gumzo leo tunaangazia ni changamoto zipi hasa wanazokumbana nazo watu hawa wenye selimundu. Moja kwa moja tunaungana na Salim Mohamed K ambaye yeye ni miongoni mwa wanaharakati na wahamasishaji kuhusiana na sickle cell ama selimundu kutoka HRF nchini Kenya, lakini kutoka Tanzania ni Arafa Saidi ambaye yeye amekuwa akikabiliana na tatizo la selimundu ama sickle cell. Karibuni na habarini za asubuhi.
Nashukuru, asante sana.
Moja kwa moja nianze na Salim, pengine mtu tu akisikia kuhusiana na selimundu, ni ugonjwa wa namna gani huu ama sickle cell?
Sawa sawa. Selimundu inavyofahamika kutoka kwa waliosoma ama wanaopata ufahamu mchache kwa watakao kuwa wamefika shule, tunasema kuwa ni ugonjwa unaoambukizwa ama kutokana na genetics ama tunasema kuwa
Wa kurithi.
wa kurithi kutoka kwa wazazi. Ila hali ukiangalia katika wale ambao watakuwa hawajafika shule na hawana ufahamu zaidi, wanaweza sema kuwa maybe ni kasumba za kiuchawi ama mambo ya kuwa ni kuoneana wivu ama ni laana, lakini ile ukiangalia utafiti uliopasishwa kwamba ni hiyo ya kurithi kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine.
Salimu, asante. Lakini wacha niende kwa Arafa Saidi ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikabiliana na tatizo hili ama ni mgonjwa wa sickle cell ama selimundu. Kwani ni ugonjwa wa namna gani, labda uweze kutuambia Rafa, na huwa unajisikia vipi, labda kwa mtu ambaye hafahamu kabisa?
Yes, asante sana. Sickle cell ni ugonjwa wa kurithi ambao unarithiwa kutoka kwa wazazi wote wawili, yani kutoka kwa baba na mama.
Kama alivyosema Salim.
Yes.
Sasa huwa unajisikia sikia vipi mpaka ukajulikana kwamba tayari huyu ana sickle cell?
Okay, sickle cell inakuja na maumivu makali sana. Unapata maumivu kwenye viungo, lakini kuna upungufu wa damu pia. Kwa hiyo dalili kubwa sana utaona ni mtoto anapata anemia, yani anapata upungufu wa damu, anakuwa labda wa manjano au mtoto anakuwa anachoka. Kwa hiyo hizo ni dalili kubwa zaidi. Kuchoka, yes, na maumivu makali. Kama kwa mtoto unaweza kusema mtoto analia sana, utamshika labda mikono atalia, utamshika miguu atalia, kwa hiyo anakuwa ni maumivu ya mwili mzima.
Na pengine umezungumzia sana kwa mtoto, na mtu akishapiga hatua na kufikia utu uzima kama wewe sasa, hali hubadilika?
Hapana, maumivu ni yale yale dadangu. Yaani mimi kusema la haki kama mgonjwa, niseme kama shujaa, siwezi kuelezea maumivu ya sickle cell, lakini ni kitu ambacho kinauma sana na inachukua muda mrefu kuweza kupona katika haya maumivu. Yaani unahitaji muda kurecover katika hayo maumivu. Na ukisema nikuelezea, labda nikwambie kama mtu amechukua panga analipiga sehemu moja hivyo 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 hivyo, yani yale maumivu yake.
Mhm. Pole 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 sana Arafa, na umejiita ni shujaa hakika. Nadhani ushakuwa shujaa kamili. Lakini Salimu, unadhani tangu kuwepo kwa maadhimisho haya ya mwezi Septemba yakisaidia watu kuelewa kuhusiana na ugonjwa huu wa sickle cell ama selimundu imesaidia kwa kiasi gani? Kwa sababu ulianza kutuambia wapo wenye dhana ambazo ni potofu.
Ndio, kwa kusema ule ukweli, kutokamana na hii hali ya kuwa kuna yani information ama maneno yanaweza ambiwa katika jamii, watu kuhamasishwa, imeleta upeo mkubwa, kwa sababu wale ambao kwako wako na kasumba hizo wameanza kuelewa. Alafu pia isitoshe, inapokuja katika haya mahamasisho yanafuatana na hali ya kuwa mtu anaweza enda kupata matibabu, watu wanapata hiyo habari ya kuwa unaweza enda pimwa hospitali fulani ukajijua hali yako, unaweza pata matibabu na ukaishi. So ile kasumba ya kuwa watu kwako wako nayo kwa pengine mtu akifika miaka 20, 25 atakuwa amefariki. Alafu pia ile kuunganisha watu ambao wamekuwa ni mashujaa, kuelezea kuwa mimi pengine niko katika umri wa miaka 25 na mpaka sasa hii niko na watoto, niko na bado mimi ni shujaa ama ni mwele wa selimundu. So unapata jamii imeanza kufumuka na kujua kuwa kweli hii si tena mambo na uchawi, bali ni ishu ya kuwa mtu anaweza enda kutibiwa hospitalini na kupata matibabu na kuendelea na maisha yake ya kawaida.
Mhm. Asante Salum, maana umenisaidia pia. Nilikuwa natamani kukuuliza kuhusiana na dhana ambazo wengi wamekuwa nazo kwamba mtu hawezi kuishi muda mrefu, lakini pia changamoto ya uzazi, lakini umeweza kutusaidia vizuri. Wacha nirudi kwa Arafa, labda ni changamoto gani ambazo unakabiliana nazo ama umekuwa ukikumbana nazo?
Okay, mimi kama mwanaharakati pia sipendi kuongelea changamoto nyingi, lakini ninachotaka kuwaeleza jamii,
Mhm. Naam.
napenda kukabiliana na changamoto nikiwa na mifano na naongelea changamoto.
Mhm.
Kuna wengi kama alivyosema kaka Salim, kwa kuna wengi wanauelewa potofu katika huu ugonjwa.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunavyofanya ni kuhakikisha kwanza wanaelewa huu ugonjwa, lakini pia wanajua kuwa hao wagonjwa tunaowaita, ambao mimi napenda kuwaita mashujaa, ni kuwa wanatakiwa kuwa na maisha, ni wana maisha, maisha lazima yaendelee kama binadamu wengine.
Naam. Mashujaa. Naam. Shukrani sana.
Uko hapa duniani una purpose ya kuwepo hapa. Kwa hiyo wewe kama wewe una jukumu la kufanya kazi, una jukumu la kama unaweza kuwa baba au mama, lakini pia yote hayo unaweza kufanya kuwa na huu ugonjwa.
Naam. Asante.
Kwa hiyo cha muhimu sana ni kuelewa hali yako ya huu ugonjwa.
Shukrani sana. Mhm.
Yes, mimi nina sickle cell, lakini mimi hapa, mimi ni mama wa mtoto mmoja, lakini pia ni mke.
Hongera sana Arafa. Mhm.
Yes. Kwa hiyo natekeleza majukumu yangu pande zote.
Asante sana, shukrani sana. Ni Arafa huyo kutoka nchini Tanzania, Arafa Saidi ambaye yeye ni shujaa wa sickle cell la selimundu. Lakini pia tulikuwa tuna Salim Mohamed kutoka nchini Kenya, miongoni mwa wanaharakati, tukiangazia Septemba, mwezi ambao ni wa kukuza uelewa kwa watu wenye ugonjwa wa selimundu ama sickle cell. Tamati ya AMKANABBC, msimamizi wa matangazo haya amekuwa Yusuf Mazimu, fundi mitambo Peter Mfalila. Kwa niaba ya kwake Hamida Abubakar, mimi naitwa Skola Kisanga. Tafadhali endelea kutembelea kurasa zetu za BBC Swahili. Kwa heri.